Roho Mtakatifu atusaidie hapa. Unapozungumza, tamani maongozi ya Roho Mtakatifu yapate nafasi. Unapozungumza, tamani akili yako iwe vizuri. Unapoona hapa, utaona wazi kwamba akili haikuwa na uhusiano, akili ya kufanya kazi vizuri, kwa sababu unapozungumza kwamba kitakachotokea mbele yangu kitakuwa sadaka, atakayejua kama umeshinda vita ni nani? Ni mbuzi? Ni kuku? Ni nani? Ni kondoo? Ni farasi? Atakayejua kwamba wewe umeshinda vita ni nani? Obvious ni human being, ni binadamu ndiye atakayefurahia ushindi wako. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa akili yako iwe timamu unapoweka nadhiri, unapozungumza, unapoingia mikataba na Mungu, unapoingia mkataba na watu wanaokuzunguka. Akili yako iwe timamu na uwe na kiasi na uweze kujua kama ninachokisema hiki matokeo yake itakuwa nini, matokeo ya ninachokisema itakuwa nini. Wako watu wameingia kwenye ndoa ambazo hawakupanga kuziingia, lakini aliingia mkataba, kwa maneno yake akafungwa, maneno yake amemfunga. Wako watu ambao wameingia biashara na watu ambao hawakulenga kuingia nao biashara, lakini kwa maneno aliyozungumza yanamfanya alazimike aingie kwenye hiyo biashara.